Unaposikia sauti hiyo ujue Lovetimes iko hewani, iko kwa hewa muda huu. Karibu sana mtazamaji wa Lovetimes katika kipindi hiki kukuletea yale ya kimahusiano, ya kimapenzi kwa wanandoa, lakini pia wale ambao wako kwenye mahusiano. Na leo ndani ya Lovetimes tukianza na somo hapa na kuletea sehemu ambazo ukimgusa mwanaume zinakuwa zinamsisimua zaidi. Wewe mtoto wa kike, njoo hapa nikufunze, tufunzane suala hili ambalo limepata nafasi siku hii ya leo. Sehemu ambazo ukimshika mtoto wa kiume hawezi kuchomoa. Njoo hapa nikwambie, njoo hapa nikujuze, njoo hapa nikupe maujuzi ya kila aina. Mimi niite Mom Sabdq, the boss lady, na kuletea matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa Uhalisia Online TV, na hii ni Lovetimes. Karibu sana. Najua utakuwa umejiuliza kwa nini Mom Sabdq amekuja na mada hiyo hewani siku hii ya leo ya kuwajuza watoto wa kike tu. No, hata wewe mtoto wa kiume, next time katika kipindi kingine tutaweza kujuzana zaidi sehemu ambazo ukimshika mtoto wa kike yani atahisi na atakuwa na kuwaza wewe tu, wala usiwaze katika hilo. Moja kwa moja mtazamaji wa Lovetimes, tukianza na sehemu ya kwanza kabisa ambayo ni masikio. Unajua hii ni sehemu ambayo hubeba hisia nyingi sana za mwanadamu. Sasa katika yale mafundi, sasa mtoto wa kike unatakiwa ufanye kama ukiwa unamnongoneza kimahaba, kisha utumie ulimi wako kugusagusa masikio ndani na nje, lakini pia hata kwa upande wa nyuma. Hii inaweza kumfanya mwanaume wako au mume wako ambaye uko naye katika ndoa awe na msisimko mkubwa sana, na ikawa inaongeza ile hamasa ya kufanya tendo la ndoa. Lakini tukija katika sehemu ya pili, ni sehemu ya shingo. Unaweza kuona sehemu hii inawezaje kumsisimua mtoto wa kiume, lakini ndo nakwambia sasa, shingoni hii sehemu ina hisia kali sana kwa kila kiumbe, kwa sababu unajua wataalamu wanakuambia mishipa mingi ya fahamu huwa inakutania hapo. Kwa hiyo unatakiwa uwe na mguso wa pole pole kwa kutumia ulimi wako na pumzi ya kimahaba. Ni vitu ambavyo vinaweza kumfanya mwanaume achanganyikiwe zaidi juu yako, lakini pia kumfanya sahau mengine, maana msisimuko utampanda kwa haraka zaidi na lile tendo litafanyika ipasavyo. Pia wengi wao hutumia kuweka love bite. Pia mwanamke unatakiwa uwe fundi kwa kutumia ulimi wako ama lipsi zako kwenye shingo ya mwanaume wako au yule ambaye uko naye kwenye mahusiano. Hii itaongeza msisimko zaidi, pia itaweza kuongeza hamasa ya kufanya tendo la ndoa. Sehemu ya tatu ambayo pia inaweza ikaongeza msisimko kwa mtoto wa kiume, mwanamke unatakiwa udili na ngozi. Hapa namaanisha kwamba kushikana au kupapasana kabla ya kufanya lolote lile. Unajua ni jambo zuri sana wakati wa kuendea lile tendo, kwa sababu hii situation itaweza kufanya miili yenu isisimke kwa pamoja, lakini pia kumfanya mwanaume wako mzunguko wake wa damu kuongezeka na kuwa wenye kasi zaidi, lakini pia kumwongezea pumzi ya kutomwaga haraka, na hata ukimwaga inampa nguvu ya uume kuto kulala baada ya kumwaga. Unajua ngozi ni sehemu muhimu, leo nimekufahamisha sasa. Kwa hiyo mwanamke, tumia ujuzi wako kufanya lolote lile katika kutoma sana, lakini pia kuweza kumshika vilivyo ili aweze kusisimka na kupata msisimko wa haraka zaidi na kuendea lile tendo adhimu kabisa. Sehemu ya nne wanaita busu la denda. Hii ni kama romance. Nikisema hivi nadhani watoto wa mjini wanaelewa, lakini pia mnafahamu. Hii sio kitu cha kushangaza jinsi gani denda au deep kiss linavyosisimua na kuamsha hisia na kuongeza hashi ya kufanya lile tendo la ndoa. Mwanamke unatakiwa ujue jinsi ya kumpagawisha mwanaume na denda. Unajua unatakiwa ufanye nini? Unachotakiwa ni kufanya ni kumnyonya na kubite lips zake kimahaba. Tafadhali pia jua kucheza na ulimi wake kimahaba na sio kubadilishana mimate tu. Cheza na ulimi wake ili aweze kupata msisimko zaidi. Ukiwa na utundu huu hawezi kuona mtu mwingine zaidi, atakuona wewe tu ukishikilia hizo sehemu nne ambazo tayari nimeshakufahamisha. Sehemu ya tano kabisa mtazamaji, sehemu yenyewe ni sehemu za juu za uume. Unajua hii ndio sehemu yenye kumchanganya zaidi mwanaume kimahaba. Siongelei mambo mengine, ni kimahaba. Lakini pia ni sehemu ambayo hisia zake za kimahaba zimekaa. Kwenye sehemu hiyo sasa, mtoto wa kike, sehemu hii inahitaji ujuzi mwingi, ila bali ni kujua tu wakati gani nimguse eneo hilo na nimguse vipi. Sasa nikufahamishe. Mfano unaweza kutolea kwamba inaweza ikawa mmekaa sehemu, mmesimama kwenye ukuta, utamgusa kwa kumpapasa juu ya alichokivaa kabla hapo hajavua nguo wala haja Saula, watoto wa mjini wanakuambia, lakini unachofanya wewe ni kumgusa kwa kumpapasa juu ya alichokivaa, inawezekana ni kwenye suruali ama bukta, lakini pia kupandisha mkono na kuushusha kwenye hiyo sehemu ambayo nimekutajia, sehemu ya juu ya uume. Unaweza kufanya hivyo kama mara 8 au mara 10, usichoke, ili kumfanya mpenzi wako awe na msisimko. Yote haya ni kumridhisha yule ambaye unampenda. Lakini pia kabla ya kuingiza mkono wako ndani, utoa uume nje, ili kuushika vizuri kimahaba. Lakini pia vivyo hivyo hata mkiwa kitandani, usikurupuke tu kumshika uume wake. Yaani unachotakiwa ni kwamba umlegeze na umchanganye kimahaba kwanza. Lakini kwa kufanya hivyo itasaidia kutunza uhusiano wako na mwenzi wako, kwa sababu unakuwa umejiweka kipekee yako. Ni ufundi ambao hawezi kupata sehemu nyingine. Hata kama tunajua wanaume wanakuwa na michepuko yao pembeni, lakini ukimwanzishia suala hili kwenye ndoa au kwenye mahusiano, sidhani kama atakuwa mwepesi wa kwenda kuona mchepuko mwingine. Wewe upo na unamuonesha ufundi kupitia sehemu hizi 5 ambazo nimekufahamisha. Pia swala zima la G-spot. Unajua G-spot, wengi wenu mnajua kwamba G-spot anayo mtoto wa kike tu, sawa, ambapo inapatikana ndani ya uke wa mtoto wa kike, lakini hata mwanaume pia ana G-spot. Lakini nikufahamishe sasa, mtoto wa kike, G-spot ni nini kwa mtoto wa kiume? G-spot ni mstari wa kiufundi sana katika mapenzi, lakini pia ni sehemu ambayo mwanaume yoyote ukimkamata lazima atulie na asisimke kwa hali ya juu. Ukigusa mgongoni unakutana hizi pengele pengele za mgongoni, sawa, ambapo kila mtu anazo. Sasa ukigusa kwa mpenzi wako au kwa mtoto wa kiume mgongoni huku utakutana na pengele pengele za mgongo. Ukizifuata hizo mpaka chini, ukashuka nazo mpaka mbele katika uume, utaona katika kende za mwanaume kuna mstari ule, sasa ndo unaitwa G-spot. Mwanamke ukichukua kidole chako na kupapasa papasa huo mstari kwa kupanda na kushuka, na kuhakikishia hapo unaweza kukamata hisia za mwanaume na akashindwa kufanya lolote lile. Wenyewe wanakuambia anaweza kaongea hata Kichina. Hii ni Lovetimes kutokea hapa Uhalisia Online TV. Nakupa maujuzi yote mtoto wa kike. Kuwa karibu na YouTube channel hii ili kujuzana mambo ya kimahusiano, mapenzi, lakini pia maisha, ili kuweza kufahamishana. Mimi ni Mamsa BQ, the boss lady. Hizo ni sehemu 6 tu ambazo nimekufahamisha mtazamaji wa Lovetimes, ambazo kizijua na ukazishika vizuri kupitia maelekezo ambayo nimeweza kukufahamisha kumdhibiti mume wako au mpenzi wako ambaye uko kwenye mahusiano. I mean, sehemu ambazo ukimgusa mtoto wa kiume, ukimgusa mwanaume, zinakuwa zinamsisimua zaidi na msisimko unakuwa wa ajabu. Sasa jaribu hilo kumfanyia mpenzi wako, utakuja kuniambia, utakuja kunieleza, utakuja kunisimulia. Wenyewe wanakuambia utautoa ushuhuda. Kwa kukumbusha tu, sehemu ya kwanza kabisa niliyozungumzia ni masikio. Dili na masikio, dili na masikio. Pia tu swala la usafi lizingatiwe. Unaweza kusema kwamba dili na masikio, wengine kusafisha masikio. Nadhani hiyo ni topic nyingine mtazamaji, tunaweza kukaizungumzia next time, kipindi kijacho, kuhusiana na swala la usafi kabla kuenda tendo. Tutaizungumza vizuri, lakini usafi ni muhimu hususan katika hivi viungo ambavyo tumeviorodhesha hapo au nimekutajia, ili uweze kumridhisha mpenzi wako. Sehemu ya pili kabisa nikaiongelea ni shingo. Shingoni pia dili nayo, wala usiogope, sababu mapenzi ni hisia, lakini pia mapenzi wanasema ni uchafu. Kwa hiyo kubali kuchafukwe. Sehemu ya tatu pia nikaigusia ni swala la ngozi. Sawa, hapa ni katika kupapasana, lakini pia kutomasana ili kuweza kuamsha zile hisia za kufanya tendo la ndoa. Na pia swala zima la busu, wengine wanasema romance, wengine wanasema deep kiss. Nayo pia ni sehemu ambayo inahitajika, na yote hii inaingia katika usafi. Hiyo ni topic nyingine ambayo tutazungumza, wala usiwaze mtazamaji wa Lovetimes, niko hapa Mamsa BQ kwa ajili yenu. Na sehemu ya tano nimegusia ni sehemu za juu za uume. Muona sehemu adimu kabisa. Onyesha ufundi wako hapo kwa yale ambayo nimekufahamisha. Na sehemu ya mwisho kabisa tuliyozungumza ni G-spot, kale kamstari ambako kanakuwa katikati ya kende za mtoto wa kiume. Dili napo pale, dili napo, utakuja utoe ushuhuda. Niko hapa hadi kufikia hapo mtazamaji. Leo hatutakuwa na good moment wala bad moment, lakini next time tutazungumza kwa kina zaidi kuhusiana na lile ambalo litakuwa limepata nafasi. Kama nilivyokuambia, tutakuja na mada ya usafi kabla ya kuendea tendo. Tunatakiwa tukuwe tayari kuhusiana na jambo hilo.
Hadi kufikia hapa, mtazamaji wa Lovetimes, mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Mams of the Q, the Boss Lady, kutokea hapa Uhalisia Online TV, tukizungumzia swala zima la mahusiano, mapenzi, lakini pia maisha, kutoka katika kipindi hiki, kipindi chako pendwa kabisa cha Lovetimes. Kama mada imekuingia, mada imekukolea, tuachie comment yako hapo kupitia YouTube channel hii ya Uhalisia Online TV, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini kulike, kushare kwa watu wako wa karibu mambo mazuri haya ambayo nimekufahamisha siku hii ya leo. Mimi ni kuache na sound hii nzuri kabisa kutokea hapo Uhalisia Online TV. Nikutakia wasaa mwema na tukutane wakati mwingine.